Hello my lovely people, hello everyone. Hope kila mtu ako poa. I'm also good, I'm also fine. We are here with the joy of the Lord. Tuko hapa kumshukuru Mungu na kusema ni asanti. I don't know mwenye sahi hajafurahia ni nini amebakisha ama kwa nini hajafurahi. For me, I'm so happy for the mission to be accomplished na ikamalizika vizuri na ikamalizika kwa uwepo wa Mungu. Devil is a liar, a very, very, very bad liar. Because guys, if you can remember, hey, devil is a liar. Mganga kuna kitu alisema, akasema ati nitawaachilia, lakini wakifika hapa hakuna mwenye atakuwa anaongea. Saa hii ndio huyo Freddy, hata kama ilikuwa inaonekana amewezwa sana, hata kama walikuwa wamemuweka kwa hizo madhabahu zao katikati, sababu ukiona wamefika ni kukuvalisha hiyo nguo yao ya black, ama black ni giza na black iko na madhabahu yake, red iko na madhabahu yake. And so ukiona walikuwa wamefika kumvisha ile nguo, kuna vitu zingine alikuwa amefanyishwa zenye hatujui, sababu inaonekana walikuwa wamemchukua wakamweka katikati kwao, lakini nazo nguvu za Mungu tulisema haziwezi endanisha. The light of the Lord haziwezi endanisha na mwangaza. Watashindwa tu, hata wafanye nini, hata wakuje wakiwa 10 na ukuwe mmoja, but you have that word of God, bado utakuwa mshindi, sababu hazijawahi work pamoja. So for now we are thanking God, guys. Tumepata Freddy, tumepata Jeremy na kumeweza kuokolewa wengine wengi ambao walikuwa wameitanishwa na kuokolewa na that team. So we are thanking God for that, and let Freddy and Jeremy live to praise God. Jeremy and Freddy, they have created a testimony. Na kila mtu tunaambiangwa every successful person has a story to tell. So hiyo ni testimony yenye wataishi kusema. Like Freddy, hiyo ni testimony ataishi kusimama na kuishi kuambia watu that kuna Mungu. Ataishi kusimama na kusema there is God. So wenye umekuwa, yes, uchawi is real. And so many people we have been fearing that uchawi. We have been fearing that unaweza patana na mtu, wengine hata unasikianga uko kwa familia unaona it like mulirogwa. I think umejua siri ni nini. Siri ni damu ya Yesu. So vitu zingine I think hufai kuogopa mpaka mahali tumefika saa hii. Sijui kwa nini unaweza kuwa uko hapa, uko kwa nini ya Senior Dave unamuwatch na bado uko hapo wewe unaogopa uchawi. Na kitu ya kwanza umeshajua hiyo ni kitu ya kukemea, you cast it and go. Hiyo ni kitu hata kama ni laana, damu ya Yesu tunaambiwa huwa inasafisha kila kitu. And we thank God sababu tumeona Mungu. Mi personally mahali nimefika na nimeangalia hizo videos, nimeona Mungu. Mimi sitawahi kutana na mtu ati aniambie naona kama alirogwa nimwambie hapana. Nitamwambia we hata kama umerogwa, call upon the name of God. Call upon the blood of Jesus. Sababu Mungu huwa anafanya. By the way, that is a testimony. Hata wewe mwenye uko hapo, you have a testimony. Uko na kitu ya kujaribu kuambia yule mwenye utakutana na yeye ako mahali pabaya, utakuwa unamwambia that kuna Mungu. Kuna Mungu anaweza maliza hii. Kuna Mungu anaweza safisha hii laana, sababu so far so good tumesoma. Usiwahi shtuliwa ati na mtu ati uko mahali unasema my neighbor ni mchawi na muogopanga. Usiwahi muogopa guys. I think umeona what you need It's just kujuana na Mungu. Chenye unafaa kujua saa hii na chenye unafaa kukua unaogopa sana ni Mungu atanifanya nini ama Mungu ameniplania nini. That is the only thing that you should be thinking. And the Bible says that we should not fear somebody who can only destroy this body but cannot destroy the soul. Guys, niko nje, naona namwagikiwa na maji huku. So let us not fear some things. Fear only God who can destroy the body and at the same time destroy the soul. That is what we should only fear, God. Hizi vitu zingine, majini, manini, don't fear. So far as there is that one which can come out from you, blood of Jesus. Hiyo tu. You don't need much. You don't need to know the whole Bible. You just need to know God. I think mkiangalia Freddy pale, it like alikuwa, by the way, Freddy ni kama alikuwa na nguvu kuliko Jeremiah. Mmeangalia hivyo, nguvu yake ilikuwa mingi kuliko Jeremiah, lakini after ametolewa ile nguo, nguvu ikaisha. So hizo nguo zinakuanga na nguvu zake. So vitu zingine, my friend, hata kama ni nguo umepatana nayo umenunua, acheni tujifunze kuombea hizi manguo. Usinunue ingine ilikuwa imetolewa kwa waganga ikapelekwa kwa shop kuuzwa. My friend, devil is a liar na uchawi ni real. Uchawi ni real. But tuna hope atakuwa poa, atapona kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na you will live long, Freddy. Freddy, utaishi long to glorify the Lord. For me, I'm glorifying the Lord. I'm feeling that I have the joy of the Lord because of you, Freddy and Jeremy. Sababu that our target was to get you and Jeremiah. But Mungu alileta wengine wakaokolewa tu pale, so yote ni ya Mungu. Mimi nimeona Mungu akifanya kazi, Mungu akifanya hiyo kazi. Thank you guys. Thank you so much. Nataka kutoka hapa. Huku nje namwagilia nyasi maji na namwagikiwa na maji hapa. So let me end this video here. Thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel. If you haven't done so, kindly consider subscribing. I think we have analyzed all those videos, ndio tujaribu at least hata kuwapea nguvu. The way we analyze them, tunawapea nguvu, tuna make watu wengine wajue Senior Dave, tunatuma watu wengine huko go and watch to the Senior Dave. Sisi tuna analyze tu, lakini the video iko kwa Senior Dave. So kama hujaiona, songa huko uangalie uone, ndio ujue ni nini kinaendelea, so that you will know wakati tunakuja hapa that we are praising God, praising God, you will know kwa nini tuna praise huyu Mungu na ni nini hicho wametufanyia. So guys, hatuanalyze kwa ubaya wenye wanatuuliza na hatuanalyze sababu tunamchukia. Personally, I love Senior Dave sababu ni mtu najua vizuri and we say thank you. I'm praising God, guys. We say thank you unto the Lord. Yeah, let us meet to the next video, guys. Nitoke hapa niache kumwagikiwa na maji. I love you so much, guys. Thank you so much. Continue subscribing to my YouTube channel. I love you so much, guys. Bye. I love you guys.